Na mtazamaji, alipokabidhiwa mamlaka baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi hakutarajia kwamba angetikiswa mamlakani na wanajeshi akiwa amiri jeshi mkuu.
Agosti mosi mwaka 1982 lilifanyika jaribio la kumuondoa uongozini kupitia mapinduzi. Lakini ila hiyo ilizimwa, na kutoka hapo kukawa na mabadiliko ya jinsi alivyoongoza nchi na ni nani aliwaamini ndani na nje ya serikali yake, kama anavyoripoti sasa Leila Mohamed.
Asubuhi ya Agosti mosi mwaka wa 82, hali ya utulivu shwari iliyozoeleka ilibadilika Kenya. Upepo uliovuma ulikuwa tofauti. Serikali ya Kenya ya Daniel Toroitich Arap Moi ilikuwa imepinduliwa.
Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi la majeshi yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi.
Huo ulikuwa mwisho wa kile ambacho wachanganuzi wa masuala ya uongozi wanadai ni mtihani mgumu zaidi aliyowahi kupitia Moi katika utawala wake. Jaribio la mapinduzi lilizimwa. Japo mapinduzi yalipangwa na jeshi, yalikuwa mfano wa kitatange. Kuna wale waliounga mkono na wengine waliamua kusalia na amiri jeshi mkuu Rais Moi na kuzima mapinduzi.
We realized the exercise did not start the 1st August. It was far much earlier. But somehow, a lot of people, a lot of the information were taken lightly. Nobody believed it that an airman or a junior soldier could do things like that. So things were taken slightly lighter.
Huku naibu kamanda wa jeshi akipigana kwa jino na ukucha kuhakikisha Rais Moi hapotezi mamlaka yake, mwanajeshi mwingine kwa ushirikiano na wenzake alikuwa kwenye harakati za kuhakikisha rais yuko salama, kwani ilihofiwa nyumba yake ingeshambuliwa na wanahewa walioongoza mapinduzi.
Na nilipojua kwamba ni Air Force, ni kutoa yeye kwa nyumba, kwa sababu Air Force hawangeweza kufika huko kwa magari ama kwa miguu ama kwa njia ingine, japokuwa pengine na ndege. Na Air Force kulikuwa na ndege aina mbili kubwa ya vita, aina ya F5 ambayo ilikuwa na nyuki na aina ya Strike Master ambaye walikuwa Kisumu. Mmoja alikuwa anafanya kama adui, mwingine alikuwa kama askari wa Kenya. Kwa hivyo wote haikujulikana hali yao, lakini wananyuki tulijua kwamba walikuwa wameshakamata mateka maofisa ambaye ndio wanarusha ndege kama marubani, walikuwa wameshakamata na kuweka mateka. Pia wale wa Eastleigh walikuwa wameshaweka mateka. Wale wa Kisumu walikuwa na Meja Mutai, na Meja Mutai alikataa.
Mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela anakumbuka vizuri matukio ya Agosti mosi.
I was really scared. I was scared stiff. Is this the Kiswahili service studio? I said, yes. Are you sure? I said, yes. I've worked here. I know it is. So they told me that they are going to read some statement and that they wanted me to read.
Afisa mwandamizi Hezekiah Ochuka na Sajenti Pancras Oteo Okumu kutoka kambi ya jeshi ya wanahewa ya Eastleigh walivamia kituo cha habari cha redio cha KBC, wakati huo kikifahamika kama Voice of Kenya.
Niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi.
Walimlazimisha kutangaza kuwa serikali ya Kenya imepinduliwa. Baada ya tangazo hilo, wanajeshi waliohusika katika mapinduzi waliingia mitaani na barabarani na kutangaza kuwa wao sasa ndio walikuwa wameshika hatamu za uongozi, huku wakikusanya makundi ya raia kuandamana na wao.
Luteni Jenerali mstaafu Lazaro Sumbeiywo, wakati huo akiwa miongoni mwa maafisa waandamizi katika jeshi, alifahamu fika kuwa alikuwa na jukumu la kumhakikishia Moi usalama.
We didn't want to have vehicles that would look, conspicuous because we didn't know who is who. So I took it, it was a 3 or 4 bushel. So I went to the soldiers and I said, if anybody stops us, just clear him. And we went and found Mzee, and Mzee found him standing in his sitting room.
Njama ya waliopanga mapinduzi ilikuwa kuhakikisha mapinduzi hayo yanafanyika wakati ambapo wanajeshi wengi pamoja na viongozi wao hawakuwa Nairobi. Waliyapanga katika siku ambayo wanajeshi walikuwa wanashiriki mashindano ya wanajeshi mjini Lodwar. Walijua ingewachukua muda mrefu wanajeshi kurejea Nairobi kukabiliana nao. Hiyo ilimaanisha wanajeshi wenye vyeo ambao wangeongoza wengine kuzima mapinduzi hawakuwepo Nairobi.
So I thought the best way is to die as a man or as a soldier.
So I asked who is in communication with Nanyuki. Does anybody know whether Nanyuki is hostile or not? And they said it is hostile. So I told him, because of the jets that are in Nanyuki, we are likely to be attacked. So let's get out. He says, I'm not getting out. This is my house. And he says, if it is God's appointed time for me to die, then let me die. And let me die in my house.
Hatimaye Mzee Moi alikuwa salama baada ya kupelekwa sehemu ya siri. Sumbeiywo anasema awali walitaka kumpeleka eneo la Small World, kisha wakaamua kumpeleka sehemu tofauti iliyokuwa faragha zaidi.
Mzee wasn't perturbed at all. He seemed to have had some knowledge of it, of the coup.
Ni tukio lililobadilisha historia ya taifa hili na hata zaidi kuubadili uongozi wa Moi kwa maafisa wa ujasusi na wakuu kadha wa kijeshi. Moi alibadili alivyohusiana na wengi na kuwa mmakinifu na mwenye tahadhari zaidi katika mahusiano yake na yeyote. Hata mahusiano yake na kitengo cha ujasusi cha jeshi yalibadilika.
Although he did not lose his trust in the military. He changed completely in the sense that if you are a politician and you brought him information, I came to know this, instead of sending the person to special branch, he would send him to me. I had then been appointed the director of military intelligence. So I thought this was a major departure completely, because that was not a system.
Wanajeshi waliopanga mapinduzi hayo yaliyoshindikana walishtakiwa katika mahakama ya kijeshi ambapo Ochuka aliuawa kwa kunyongwa. Raia waliohusika kwa njia moja au nyingine walizuiliwa bila kushtakiwa mahakamani, miongoni mwao ni Raila Odinga na wenzake waliozuiliwa katika vyumba vya chini katika jumba la Nyayo maarufu Nyayo Chambers. Mhadhiri wa chuo kikuu aliyetuhumiwa kuhusika pakubwa kupanga mapinduzi haya alihukumiwa kwa uhaini. Kenya iliandaa uchaguzi mkuu mapema mwaka 1983 kuliko ilivyotarajiwa.
When it reached a stage where we got in civilians involved, and unfortunately we had already prosecuted the servicemen who had a knowledge of the coup, we did not have enough witnesses. And so that is when General Mulinge asked me to draft a letter to the president seeking for a solution on what to do with this. And the president, I think through his cabinet, decided to detain them.
Jaramogi Oginga Odinga, makamu wa rais wa kwanza nchini Kenya, alitajwa mara kadhaa kwenye uchunguzi akihusishwa na kufadhili waliopanga mapinduzi. Jaribio hilo la mapinduzi lilimfanya Rais Daniel Moi kuulinda uongozi wake kwa hali na mali. Kadhalika ni hali iliyochangia kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini.
When General Mulinge, because I was also very close to General Mulinge, when General Mulinge advised him to revise Section 2A of the Constitution, he agreed. He did not agree the first time, but He agreed to change the constitution into section 2A of the constitution.
Uongozi wa Daniel Toroitich Arap Moi ulikumbwa na upinzani mkali tangu alipokuwa makamu wa rais kabla ya kifo cha Rais Jomo Kenyatta na alipokuwa rais mwaka 1978. Hata kabla ya kumaliza muhula mmoja wa utawala wake, jaribio la kuipindua serikali yake likafanyika. Hatimaye alidumu uongozi kwa takriban miaka 20 zaidi. Jaribio la 82 la kumwondoa Daniel Toroitich Arap Moi mamlakani lilitibuliwa siku hiyo hiyo, ila aliendelea kuongoza taifa hili hadi mwaka 2002, na huku baadhi wakimpongeza kwa uongozi wake, wengine wanakerwa na kusisitiza alikuwa na serikali ya kiimla. Leila Mohamed, NTV, Nairobi.